Rais William Ruto ameipongeza timu ya Harambee Junior Starlets baada ya kufuzu kombe la dunia la mabinti wa chini ya umri wa miaka 17 kwa mara ya pili katika historia ya Kenya. Rais alisema haya ni radhi wakati ilikaribisha timu hiyo wakati alikaribisha timu hiyo Ikuluni asubuhi ya leo. Wakati huo huo, kocha Mildred Cheche amesifiwa kwa kuwa kocha wa kwanza nchini kuongoza timu ya taifa kufuzu kombe la dunia mara mbili. Junior Starlets walifuzu baada ya kuiondoa Afrika Kusini kwa jumla ya magoli 5-1. Timu hiyo itaiwakilisha Kenya katika mashindano hayo yatakayofanyika Morocco, huku rais akiwataka kulenga kuvuka hatua ya makundi.
You have qualified for the FIFA Under 17 Women's World Cup for the second time in history. Congratulations, Junior Starlets. None of this, however, happens without leadership. Coach Cheche, tumpigie makofi huyo. And your assistant coaches and your technical bench, congratulations for the leadership you have demonstrated.
These girls and the technical teams here have proved that if you believe in yourself and you believe in your country, you can go places.
Taking a team to the World Cup twice is not easy. So, Mr. President, my first request would be, please see that they have a contract with the government that they may continue to nurture talent every single day, and World Cup should be a routine for the technical bench.
It will be good for us as a government and the Ministry of Education, the Ministry of Sports, FKF, Kenya Secondary School Games, to have a collaboration so that we are able to identify good talent, we are able to work on good talent so that we can have consistency.